Dakika 90 za mchezo zimetamatika katika uwanja wa CCM Kirumba mkoani Mwanza. Kwanza mchezo uliuona kwa jicho gani?
Mchezo nimeuona kwa jicho zuri sana. Mchezo ulikuwa ni mzuri. Wapinzani KMC wamecheza vizuri sana, ila mimi kama mshabiki wa Simba kuna makosa madogo madogo ambayo yamekuwa yakijitokeza kwenye upande wa safu ya ulinzi. Lakini tumeshinda kutokana na ukubwa wa timu.
Mmeshinda kutokana na ukubwa wa timu. Makosa ambayo wewe binafsi uliyoyaona ni hasa sehemu gani?
Makosa ambayo nimeyaona katika sehemu mbili, hasa katika sehemu ya umaliziaji na sehemu ya defense, inamaanisha ulinzi. Katika ulinzi Simba tumekuwa ni watu wa kukatika katika sana kule nyuma, na haswa pale tunapokuwa tunashambuliwa, na kule katika safu ya mbele ya umaliziaji kuna baadhi ya wachezaji ambao wamekuwa ni wazito sana katika kufanya maamuzi ya mwisho na kupelekea timu kustruggle katika ushindi.
Tumeona sabu ya kocha Juma Mgunda amemtoa Augustine Okrah, ameingia mtu mwingine. Mechi hii ya leo kulikuwa na haja ya Okrah kutoka nje na ikiwa yeye ameshinda goli la pili?
Nadhani kocha yeye ni mtu ambaye anaona kwa jicho lingine, tunaweza tukasema la tatu, na mpaka namtoa. Kwa mimi binafsi naweza nikasema Augustine Okrah leo mechi ilikuwa imemkataa kidogo. Naona ni kutokana na majeraha ambayo amekuwa nayo kwa muda kidogo, yamemfanya kidogo kuonekana ubora wake upo chini kidogo.
Jana mpinzani wako Yanga katika uwanja Benjamin William Mkapa aliweza kupata matokeo kumfunga Azam na yeye yupo kileleni pale.
Naam. Ndiyo.
Unauonaje hii spidi ya Yanga?
Mimi kama mshabiki wa Simba nisingekuwa mnafiki. Spidi ya Yanga kwa msimu huu hata msimu uliopita wamekuwa wako imara sana, hasa katika safu ya ushambuliaji ikichagizwa na mtaalamu mmoja anaitwa Aziz Ki. Ni watu ambao wamekuwa wakielewana sana katika safu ya ushambuliaji. Ukija Moloko ni kijana ambaye amekuwa akienda pembeni kwa kasi sana. Ukichangia Mayele, Mayele ni mtu ambaye amekuwa hatari sana katika safu ya ufungaji. Kwa hiyo mimi kama mshabiki wa Simba inabidi tukaze buti sana mpaka kumfikia Yanga, lakini Yanga kwa ubora alionao ni timu ambayo inacheza vizuri sana. Kiufupi timu nzima imeelewana.
Mbona kama umeshakata tamaa na ikiwa wewe ni shabiki wa Simba?
Hapana, sijakata tamaa. Kuna muda unatakiwa uongee kama kishabiki, lakini naongea kitimu na kimchezo na kimpira, tuseme kwa ufupi. Mimi nikiwa kama mtu ambaye natazama mpira kwa umakini sana, ni lazima niseme hivyo, lakini sijamaanisha nimekata tamaa. Lakini Yanga mpira wanaocheza kwa sasa natoka mwaka uliopita, msimu uliopita, ni Yanga imekuwa imeimarika sana.
Kutokana na hali imeimarika, Inonga ameongezewa mkataba mpaka 2025.
Naam.
Ilivyokuwa inasemekana kwamba kuna baadhi ya timu zilikuwa zinamhitaji Inonga, kuna haja kweli kumuongeza mkataba Inonga kwa wewe binafsi, kwa shabiki wa Simba?
Ndiyo. Henock Inonga amekuwa ananivutia sana hata katika uchezaji wake amekuwa ni beki bora sana. Ukija kuangalia huku kwa upande wa Mohamed Hussein, hawa wote mpaka Kapombe, ukija kuna mzee wetu huyu tunaweza tukasema mzee anaitwa Onyango, wote wamekuwa bora sana kutokana na Henock Inonga kuwa na uimara wake mkubwa sana. Ukiangalia hata kuna mechi nyingine ambayo Henock Inonga alikosa kama mechi moja hivi, sijui ilikuwa ni mechi gani, unaweza ukaona kabisa kuna makosa ambayo yalikuwa yanajirudia rudia, kwa sababu ule ubora ambao Henock Inonga amekuwa akiutumia kukabiliana na wapinzani, ilibidi wao waufanye mara mbili ya kazi yao.
Mara mbili ya kazi yao.
Naam.
Kikosi cha Yanga, wewe ni shabiki wa Simba, lakini nakuuliza hili swali kama mpenzi wa soka. Inaposemekana kwamba Faisal huenda akaondoka kwenye kikosi cha Yanga, wewe binafsi kuna pengo lolote ambalo jana baada jana kuangalia mpira?
Tunasema ni kukariri. Lakini kwa Yanga ninavyoitazama kuondoka kwa Faisali hayawezi kuwepo mapungufu makubwa sana, kwa sababu kikosi cha Yanga kina watu wengi ambao wanacheza namba ya Faisali na wenye uwezo mkubwa wa kucheza, wakacheza mpaka isionekane lile pengo. Kwa hiyo kuondoka kwa Faisali haiwezi kuchagiza sana kwa Yanga wasicheze katika ubora wao ule ambao wamekuwa nao kila siku.
Neno moja kwa Saido Ntibanzonkiza baada ya kusajiliwa kwenye klabu ya Wekundu wa Msimbazi, unaiona nafasi yake pale kwenye kikosi cha Simba?
Saido ni mchezaji mzuri. Nafasi au kutokupata nafasi au kupata nafasi ni kulingana na mwalimu na game plan ambayo atakuwa anaenda nayo. Kwa hiyo anaweza akapata namba kulingana na mfumo wa mwalimu atakao kuwa anaona kwamba yeye kama Saido ana ufiti. Kwa anaweza akafiti akacheza zaidi au anaweza asifiti asipate namba. Yote kwa yote tuombe Mungu afiti. Mimi kama mshabiki wa Simba naitakia timu yangu Matokeo mazuri kila mechi, na Saido aje afiti, waungane na kina wataalamu kama Chama, Moses Phiri naye naona kidogo kama anaumwa, lakini ni watu ambao wakiungana basi Simba tunaweza tukafika mbali sana.
Sisi tukutakia kila la heri.
Basi nashukuru.
Asante sana.